In case a buyer fails to pay the balance within the agreed time, does the seller has the right to resell the land to another person? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, unapouzia mtu shamba, alafu mnunuzi akose kulipa kwa ile muda mliokubaliana, hauna right ya kuuzia mtu mwingine. So, iko hivi. Wakati mnaandika sales agreement, one of the terms and condition mnafaa kukubaliana inafaa kukua any party ikidefault kutaenda aje, kwa sababu sales agreement iko two way, two way sided. Inasaidia buyer asecure hiyo shamba na pia inasaidia seller. So mnafaa kuwa kuna clause moja mmekubaliana in case wewe mwenye unauziwa shamba ukose kulipa on due time juu ulikuwa unalipa mdogo mdogo, kutaenda aje? Pia kunafaa kuwa na clause ingine pia imekubaliana, wewe unaouza shamba ukaekewa pesa three quarters, alafu before huyu mtu amalize kulipa ile muda mmekubaliana, uuzie mtu mwingine, kutaenda aje? Sasa mimi zile sales agreement nimeona kama land surveyor, nimeona agreement yenye watu wamefanya the whole payment. Wakifanya the whole payment, wanakubaliananga any party that yenye ita default hiyo agreement itabidi imelipa ile ingine 20% of the initial cost. So inamaanisha kama shamba ni ya mita moja, 1 million, in case wewe mwenye shamba uuze na wakati na nini yule mwenye analipa haja break ile agreement yenye mlikubaliana, mmekubali na yeye alipe 6 months, alafu in 4 months upate mtu mwingine, ulikuwa unamuuzia mita moja, upate mtu mwingine ananunua 1.5, ukiuza itabidi umemrudishia 20%, hiyo ni 200,000. So pia wewe mwenye unanunua, kama mmekubaliana kwanza unaweka 50%, alafu hizi zingine utakuwa unaweka 100, 100, 100 per month, alafu ukose kufanya hivyo mwezi moja ama ukose kufanya hivyo kwa ile muda mmekubaliana, ni upon wewe ulipe ile part ingine 20%. Hiyo ni sales agreement mimi nimeona. Sasa kuna ingine ya sales agreement yenye unapata mtu analipa mdogo mdogo. Hiyo ya kwanza nilieleza ni wakati ana make full payment, ni 20% if any party defaults. Sasa ingine inasema wewe umeweka deposit, let's say shamba umeweka tu 20 ama 30% deposit. So inamaanisha shamba ya mita moja umeweka only 200K. So sales agreement inasema any party yenye ita default, wewe mwenye unalipa, wewe the buyer, ukikosa kulipa kwa ile muda mmekubaliana, utarudishiwa 60% ya ile pesa yenye umeweka. So kama shamba ilikuwa ya 500K na umeweka 100K, alafu 100K wewe mambo yako iende, maybe ulipe 200 ya mmekubali kila mwezi uwekange 100, alafu sasa ushaweka tu ya mwezi moja tu, so in total umelipa 200,000 na sasa umebakisha 300K. Alafu ukidefault ile 200K itabidi utalose 80,000 uende na 120,000. Inamaanisha utarudishiwa 60% ya ile pesa ulipeana. So mambo ya sales agreement, kubalianeni sheria. As long as watu wawili ni wazima wenye wako above 18 wamekubaliana na clause, iko salama venye mmekubaliana. Lakini lazima pia muweke clause in case any party ikose kudhibitisha hiyo requirement, kutaenda aje. So kama unataka kuwasiliana na mimi hapa TikTok profile page, apata hapa kuna karinka white, hapo kuna uso yangu, hapo kwenye kuna uso yangu click, itakupeleka in my TikTok profile page. Pale kwa TikTok profile page utapata vitu mbili. Number one, utapata my number. Ukipata namba yangu utaweza kuwasiliana na mimi, na nilisema kama ni consultation hiyo nalipisha 500. Kama unataka kunipigia kuniuliza service hiyo silipishi. Na offer service zipi? Land transfer, land subdivision, land succession, mutation form, survey plan, surveyors report ya distribution mode ya pale, permission of grant, caution, kuapply caution, gazettement, pia kama unataka beacon affirmation na beacon certificate. Hizo ndizo service na offer. Pia Hapo chini after umeclick ka ring kwenye uso wangu iko, ukienda pale TikTok profile page, hapo chini utapata ka YouTube button kameandikwa in red. Click hiyo, itakupeleka in my YouTube channel. Utapata kwenye nimeeleza vitu kama money market fund, treasury bill, treasury bond, repercussion ya kutopata title deed. Pia nimeeleza five businesses Kenya ukifanya utaomoka. Najua click upele, uende pale YouTube ulearn hizo hizo ni bure, lakini kunipigia consultation hiyo nalipisha 500 ili tuwasiliane so that nipate niweze kuendelea kutengeneza content. Pia kama uko kwa YouTube search browser, type hivi @financialliteracyclass101. Hivyo ndivyo utapata our YouTube channel. Nimesema una type bila kuspace @financialliteracyclass101. Asanti.